Na kwa nini tumefika hapa siku ya leo na kwa nini tuna ugeni huu. Kwa kuendelea, tutamkaribisha balozi wetu wa MultiChoice Tanzania, DStv Bomba, Bwana Joti, pia atatuelezea mawili matatu. Kwa kuendelea, pia tutapata salamu chache kutoka kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa MultiChoice Tanzania, Bwana Salum Salum. Pia tutapata maelezo kamilifu kutoka kwa Mheshimiwa Nape Nnauye. Then kwa kuendelea tutapata maneno machache kutoka kwa Diamond Platnumz. Nitatoa nafasi ya maswali na majibu kutoka kwa waandishi wa habari. Pia kutakuwa kuna session ya picha pamoja na kukabidhiana bendera kwa Diamond Platnumz. Karibuni sana. Kwa muda huu naomba nimkaribishe meneja masoko Bwana Alpha Mria atufungulie shughuli yetu. Karibuni.
Kusanyika sehemu hapa leo hii na wafanyakazi wenzangu wa MultiChoice Tanzania, ninawasalimu sana. Naomba nichukue fursa hii kuongea machache juu ya kitu kilichotuleta mahali hapa siku ya leo. Sote tunatambua historia kubwa iliyowekwa na MultiChoice Tanzania kupitia kingamuzi chake cha DStv kwa miaka mingi, takribani miaka 20 sasa tulioko kwenye soko, na namna ambavyo tumekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha tunatoa burudani na kilicho bora zaidi kwa Watanzania. Lipo tukio kubwa mbele yetu katika wiki hii linalokwenda kutokea katika bara letu la Afrika. Na tukio hili ni michuano ya soka kama inavyofahamika, Kombe la Mataifa ya Afrika, yani Africa Cup of Nations, AFCON. Tupo hapa kueleza umma wa Tanzania kwamba MultiChoice Tanzania kwa kupitia kifurushi, kupitia kingamuzi chake mahiri kabisa cha DStv, tutawaletea tena uhondo wa michuano hii moja kwa moja kutoka Gabon. Yapo mambo mengi sana ambayo MultiChoice Tanzania tumekuwa tukiyafanya na kujivunia katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja kama taifa, tukiunga mkono juhudi za serikali na wadau mbalimbali katika kufanikisha na kuleta maendeleo katika sekta ya michezo na burudani nchini.
Salum. Naona ulisimama sana kwenye nani buffet pale nje unaangalia. Ukimwangalia tu jinsi alivyo unajua kwa sababu mzee wa buffet. Kiufupi kama balozi nataka tu kuzungumzia, tunawahakikishia Watanzania kwamba kushuhudia michuano ya AFCON ya 2017 kupitia kingamuzi chetu cha DStv. Kifurushi hichi kinapatikana kwa bei, yani system ya mchele ule wa kitumbo ule. Kipindi cha njaa kikifika kuna ule mchele unakuja mpaka unasema hiki nini, yani bei ya kumwaga, cha shilingi 19,975 tu, kikukupa vipindi bora zaidi. DStv ndicho kingamuzi pekee kinachoonyesha michuano hiyo bushara mbushara. Unaona? Mngekuja kusimama nyinyi basi. Basi nisameheni. Bongo tunajua bwana. Yaani mtu anasubiri sehemu ya kuteleza, mteleze tu. Hayo mlosema nyinyi ni channel yake ya Super Sport 4 na DStv 204. Kwa hiyo ukikamata remote yako ya DStv na kingamuzi chako, ukibonyeza hiyo 204 unaweza kushuhudia michuano ambapo balozi wangu mstaafu ndo atakuwepo kule. Mimi nimetaka kuwa sana Tanzania kwa sababu naona hakuna hapo, tukisema tutoke wote hapa itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo yeye anatoka, mimi nabaki hapa. Tumeamua kuiweka michuano hii kwenye kifurushi cha bei nafuu Cha DStv Bomba ili kuwezesha Watanzania wengi zaidi kuiona michuano hii moja kwa moja huko huko Gabon ambako bwana ndugu yangu Chibu Dangote ataenda kuwanyoosha kidogo. Na pia tukumbuke enzi za kutazama michezo iliyorekodiwa sasa hivi hakuna, imepitwa na wakati in short. Kupitia DStv Bomba kwa kingamuzi cha bei nafuu cha kabisa cha 19,700, mnasemaje? 19,975 tu itakuwa na unakuwa na mtu, utakuwa mtu wa kisasa kushuhudia michuano ya na mitifuano live bila chenga.
Fursa hii ataitumia vizuri na itakuwa msingi na ufunguo wa yeye kufanya vizuri kwenye tasnia hii kwenye nyanda za kimataifa. Shughuli hii ni uthibitisho kwamba sanaa ya nchi yetu inakuwa, na ndio maana imepata fursa ya kuonwa na kupewa fursa ya kwenda kufanya onyesho hili muhimu kwenye uwanda wa kimataifa. Wangeweza kumwalika msanii yoyote. Tuna nchi ambazo kwa namna moja ama nyingine wanadhani kwamba tasnia hii kwao ni kubwa, lakini Diamond ameipeleka nchi yetu kwenye nyanda za kimataifa na kuonyesha kwamba tasnia yetu inakuwa. Kwa hiyo nipo hapa kwa niaba ya serikali kumpongeza sana Diamond na kundi lake na kuwapongeza wasanii wa Tanzania kwa kazi nzuri wanayofanya ya kukuza sanaa yetu. La pili ni hili la kushuhudia wenzetu wa DStv, wa MultiChoice Tanzania kupitia DStv wakituletea mashindano haya. Najua tungetamani kwenda, lakini haiwezekani wote kwenda, lakini wametupa fursa ya kuyaona mashindano haya hapa kwetu, na mimi kwa heshima kubwa kwa niaba ya serikali nimesimama kuwashukuru sana MultiChoice Tanzania kupitia DStv. Niseme WCB na uongozi wao waliponifuata kuzungumzia swala hili la wao kwenda Gabon, walinieleza wanakwenda na kundi kubwa, kidogo tuangalie namna ya kuwasupport. Nilipowaomba MultiChoice Tanzania hawakusita, wakaniambia tutatoa hizo tiketi, na nikawaambia kwa heshima kubwa mliofanya, nitakuja mwenyewe kushuhudia mkiwakabidhi hizo tiketi na kuhakikisha kwamba wanaiwakilisha Tanzania vizuri. Kwa hiyo ninawashukuru sana MultiChoice kwa moyo wenu, na kama mlivyosema mmeendelea kusupport tasnia zetu, na sisi serikali tunawaomba muendelee kusupport. Kwa kweli MultiChoice Tanzania ni mfano wa kuigwa katika nchi yetu kwa sekta binafsi kuunga mkono juhudi za serikali na juhudi za wadau. Mmefanya mengi najua kama ulivyosema, na sisi serikali tunaendelea kutoa wito kwa sekta binafsi kwa kuungana na serikali na wadau kuhakikisha kwa pamoja tunaziendeleza sekta zetu. Serikali peke yake haitaweza, lakini sekta binafsi kama walivyofanya MultiChoice Tanzania, tukiungana kwa pamoja na serikali na wadau tutazitoa tasnia zetu hapa. Nataka niwahakikishie sekta binafsi, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo itapitia upya sheria mbalimbali zinazosimamia tasnia hii na kuhakikisha zinakuwa rafiki kwa sekta binafsi ili waweze kuwekeza. Lakini kupitia kwa Diamond, wasanii wote wa nchi hii, najua tasnia inakuwa, lakini tunazo sheria mbalimbali ambazo sio rafiki kwa ukuaji wa sanaa hii. Nataka niwahakikishie kabla ya bunge la bajeti tutakuwa tumezipitia na ikiwezekana tuzirekebishe ili ziendane na kasi ya ukuaji wa tasnia ninazoziongoza katika wizara hii. Sasa niko tayari kukabidhi bendera na vyote ambavyo natakiwa kukabidhi, na niwashukuru sana, tunakutakia kila la heri.
Kuhakikisha kama vijana wake hatujifeel kwamba labda tumetupwa. Pongeza sana serikali kwa hata kwa kumteua, kwa sababu pengine isingemteua labda tusingepata kiongozi anayekuwa bora na kuhakikisha anasimamia misingi yetu. Mimi nafurahi sana, nashukuru sana. Lakini pia ni Shukuru kaimu mkurugenzi wa kutoka DSTV na kampuni nzima DSTV kwa kuweza kuwa pia nao mstari wa mbele kwa kusikia walichoombwa na Mheshimiwa Waziri na wakakitimiza. Hii inaonyesha kabisa mfano bora, na pia makampuni mengine pia yaige kuona kwamba kama sisi vijana au Watanzania ambao tunafanya sanaa tofauti tofauti tunahitaji support yao ili tufike mbali. Lakini pia niwashukuru waandishi ambao wamekuja hapa. Kiukweli mimi nishafanya press nyingi, lakini sijakuwa na waandishi wengi kama leo. Mwenyewe nimeshtuka kweli kabisa. Nawashukuru sana na naomba muendelee kuniombea na kuwa bega kwa bega mpaka tutachoenda kukifanya na kukimaliza vizuri, na safari yetu tutachokifanya kizuri, basi nikitangaze pia wananchi waone kwamba kweli vijana wao walifanya shughuli nzuri. Mimi sizungumze maneno mengi, nashukuru sana wote mliofika.
Kwa kweli leo kamera nyingi sana. Asante sana. Au ndio mambo.
HR manager.